Money, kila roho ya kuiba mawazo na kila roho ya confusion naiteketeza na kuisambaratisha katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Haleluya, tukae chini. Ni nashukuru Bwana maana amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu kwangu. Nimemuona kwa njia kubwa akinilinda, akinibariki na kunitendea mambo makubwa. Haleluya. Kwa mara nyingine tunaenda kumega mkate wa asubuhi ya leo, adhuhuri ya leo, na najua Mungu atakuwa pamoja na sisi. Praise the name of living God. Haleluya. Nataka tusome maandiko mawili na Mungu atatubariki. Nitaspidisha kwa sababu ya hiyo mambo ambayo tunaenda kushughulikia. 1 Corinthians 6:19. That's our first Bwana asifiwe. 1 Corinthians 6:19. Na tuna hiyo ingine itatoka katika kitabu cha John 2:13 to 15. Ya kwanza ni 1 Corinthians 6 mstari wa 19. Nayo Biblia inasema hivi: au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe. Praise the name of living God. Hiyo ni 1 Corinthians 6:19. Hiyo ingine tunasoma katika kitabu cha John 2:13 and to 15. Biblia inasema ya John 2:13 to 15. Biblia inasema 13. Lakini nasema na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. 14. Akaona pale hekaluni watu walikuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. 15. Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. 16. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, musifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Bwana asifiwe. Wakati Mungu alimaliza uumbaji, pale mwisho akaumba mwanadamu. Praise the name of living God. Maandiko husema hizi vitu zingine zote alikuwa anasema na kuwe, akasema na kuwe na wanyama na kuwe na miti, vitu kama hizo, lakini alipomalizia akasema na tuumbe mwanadamu Kwa mfano wetu. Praise the name of living God. Sasa ndio sababu tuko asubuhi ya leo. Sisi ni kuumbwa, tuliumbwa na tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Sisi ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Praise the name of living God. Na kuna kile ambacho kilifanya Mungu atuumbe ili tukapate kumtukuza kila wakati. Bwana asifiwe. Sasa wewe umeumbwa ndio utukufu wa Mungu uonekane ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Uliumbwa ndio watu wengine wakikuangalia, wakiona hiyo utukufu wa Mungu ndani yako, na wao wanatamani kukaa kama yeye. Praise the name of living God. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa tuliumbwa tumtukuze Mungu. Tuliumbwa tupate kulihimidi jina la Bwana. Katika neno letu la kwanza, wakati ule Paulo alipoandikia Wakorintho akawaambia, kwani hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Bwana? Praise the name of living God. Kwa hivyo hiyo mwili wako ni hekalu la Bwana na Roho Mtakatifu wa Bwana anakaa ndani yake. Praise the name of living God. Haleluya. Na kwa sababu sisi ni hekalu ya Bwana, tunafaa kukuwa tunafanya mapenzi ya Mungu wetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kusudi la Mungu kutuumba ni tukuje tumiliki hii dunia, na tukuje tumtukuze kila wakati. Bwana asifiwe. Na akatupea mili ambayo ni hekalu lake, na Roho wa Bwana anakaa ndani yetu. Haleluya. Nasema nitasipindisha, na kama kuna andiko lingine ninatataja tu nikipita, na Mungu atatubariki na atatutendea mema katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu utakaa na kalamu yako, sikia ikimetajwa, unaandika pale, unatashughulikia. Yesu akawa anapita. Bwana asifiwe. Hiyo ni andiko la pili ambalo tulilipata katika kitabu cha Yohana 2:13 to 15. Biblia inasema Yesu alikuwa anapitia Yerusalemu. Haleluya. Na akiwa kwa njia akafikiria aingie ndani ya hekalu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na pale mwanzo tumeambiwa hekalu la Bwana ni miili yetu. Bwana asifiwe. Sasa Yesu alikuwa anapita, akaamua sasa niingie ndani ya hii hekalu. Praise the name of living God. Na wakati aliingia ndani ya ile hekalu, ndani ya ile mwili ambao tumeambiwa ni hekalu la Bwana, akakuta kile ambacho kinafaa kuwa kinafanyika pale sio chenye kinafanyika. Praise the name of living God. Pale kunafaa kuwa na maabudu, lakini watu wamebadilisha, wameanza kufanya biashara zao. Praise the name of living God. Haleluya. Sijui kama tunapatana, sijui kama hii ufunuo inaingia, na nataka kuhakikisha imeingia mpaka kwa mifupa. Praise the name of living God. Tunapoenda sasa kumalizia, Yesu naye atakuja ingie ndani yetu, kwa sababu kichwa cha ujumbe wa leo ni kwamba hauhitaji mambo mingi, unahitaji Yesu akuje aingie ndani yako, na atakapoingia ndani yako, hizo biashara ambazo zimeishi kufanyika pale zitaondolewa na utakuwa kiumbe kipya na kiumbe chema, na utukufu wa Bwana Utapatikana katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of living God. Alikuwa anapita, Bwana asifiwe, akafikiria wacha niingie ndani ya hekalu, wacha niingie ndani ya huu mwili. Wakati alienda akaingia mahali pale, akapata kuna laana, na alipopata kuna laana akaiondoa. Asubuhi ya leo nasema na mtu mahali hapa, unahitaji Yesu aingie ndani yako, na atakapoingia hiyo laana itaondoka katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of living God. Akaenda akaingia, akapata kuna rejection, akasema nyumba yangu ni ya maabudu, na akawatoa na nyumba ya Bwana ikabaki ikiwa sawa. Haleluya, Bwana asifiwe. Leo Mungu Yesu aingie ndani yako, wewe ambaye umehangaishwa kutokubalika, atakapoingia rejection iondoke na ukubalike na usonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of living God. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nimekuja kusema leo, hautahitaji vitu vingi, hautahitaji mambo makubwa hata ndio maisha yako ikuwe sawa, ukae kwa ofisi kubwa ama ukuwe na pesa mingi, unahitaji Yesu. Praise the name of the living God. Unahitaji Yesu aingie ndani yako. Wakati alienda pale akapata watu wanauza ng'ombe, aliwaondoa. Si Mungu aingie na aondoe. Mwathani arogocwo. Haleluya! Kile ambacho kimekuhangaisha kutoka vijijini, Mungu wetu aingie na akiondoe katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of living God. Unahitaji Yesu, hauhitaji pesa, hauhitaji mambo makubwa, ati majina honorable na nini. Unahitaji tu Yesu aingie ndani. Praise the name of living God. Walikuwa wanauza, walikuwa wanafanya biashara zao, na hiyo sio kusudi la Bwana. Praise the name of living God. Katika kitabu cha Yeremia 29:11 imesema, najua mawazo ninayokuwazia. Mungu anakuwazia mambo makubwa na mambo mema. Katika jina la Yesu Kristo, nataka nikuambie, si mapenzi ya Mungu kulala usiku ukinyonga nyongwa. Praise the name of living God. Si mapenzi ya Mungu kusumbuliwa na magonjwa. Anatuwazia mema. Leo hii amenituma na ujumbe, kumbuka, Yesu akiingia mambo makubwa yatatendeka katika jina la Yesu Kristo. Wakati Yesu aliingia ndani ya hekalu, akajua kusudi la nyumba yangu ni maabudu, hizo zingine zote akazitoa. Praise the name of living God. My sister, leo kusudi la Bwana katika maisha yako ni kuabudu. Leo hii magonjwa inaondoka katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of living God. Haleluya. Akaenda akaingia ndani ya hekalu, akapata watu wamestareheka pale, hata wanahesabu pesa. Kusudi la Mungu sio hiyo ifanyike. Kusudi la Bwana ni tumutukuze. Praise the name of living God. Haleluya. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo asubuhi ya leo, maana hatuhitaji hizo vitu zingine, tunahitaji Mungu aingie Kutia Yesu katika maisha yako. Praise the name of living God. Haleluya. Wakati Yesu ameingia, Biblia inasema ya kale yanapita, yanakuwa mapya. Praise the name of living God. Ni nini kimekutesa miaka mingi? Ni nini kimekulilisha miaka mingi? Unahitaji Yesu, mambo yote yakuwe mapya, majina ulioitwa yabadilishwe, kukataliwa kuondolewe, ukae kiumbe chema katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of living God. Na wakati Yesu ataingia, mambo yakuwe mapya. Nene ndo Yesu aingie ndani yako. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha John 1:1, in the beginning was the Word, inataja neno la Bwana ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo ukitaka Yesu akae ndani yako, kuwa mtu wa kusoma maandiko. Praise the name of living God. Haleluya. Yesu utamwona kwa maandiko, na utakapomwona pale aingie ndani yako, my sister, my brother, mambo yako yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Asubuhi ya leo kuna mambo inaondolewa, kuna mtu atabadilishwa akuwe kiumbe kipya, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Si mapenzi ya Mungu wetu uishi hapo kuhangaika. Haleluya! Uishi hapo kuteseka, unateseka kwa sababu kuna watu walioingia wakafanya hekalu biashara zao, lakini leo hiyo inaondolewa. Praise the name of living God. Haleluya. Mwathani arogocwo. Kĩndũ gĩa kerĩ no nginya twendane. Haleluya. Kila mtu unapenda huyo mwingine, unamdhamini. Praise the name of living God. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 137 mstari wa 14 inasema we are wonderfully and fearfully made. Mwathani arogocwo. Iko na maana ukiniangalia hapa lazima uone Mungu ndani yangu, na utakapopenda jirani yako bila shaka Yesu ataingia na mtakaa na yeye. Praise the name of living God. Andiko linasema mtakapotii neno langu, nitaomba Baba yangu, mimi na yeye tutakuja, tutakaa ndani yenu. Haleluya! Hakuna vile Yesu atakaa ndani yako na usumbuliwe na uchawi katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of living God. Haleluya. Wakati nilijua hii siri, mimi nalalanga kama katoto kadogo, ni kama mtu ajielewi. Praise the name of living God. Maana najua Yesu akiwa ndani yangu nitaenda mbali, ataondoa kila aina ya misukasuko katika jina la Yesu Kristo. Andiko linasema nitakushika mkono, nitaenda mbele yako na nitavunja vunja malango ya chuma. Praise the name of the living God. Huyo ni Yesu. Sasa tunahitaji Yesu leo, my sister, tunahitaji huyu Yesu. Uwepo wa Bwana ukae ndani yako na utaenda mbali. Praise the name of the living God. Haleluya. Mwathani arogocwo. Tukuwe na upendo wapendwa, penda jirani yako. Kama kuna mtu asubuhi ya leo umekaa miaka 3 haujaongea na brother yako, tutakapomaliza Simu umujulie hali. Mwathani arogocwo, kwa sababu hiyo ndio imeondoa Yesu ndani yako, na ndio sababu hizo biashara zinafanyika katika maisha yako. Praise the name of living God. Haleluya. Tupendane, penda jirani yako, penda mtu watu wenu, penda wahubiri wenu, na utamuona Yesu ataingia, atashughulika katika jina la Yesu Kristo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ile kitu ingine, kuwa mtu wa ibada kila wakati. Wacha kungojea tu tukiwa hapa Sunday ndio tunafanya ibada. Hata ukiwa kwa nyumba yako, kuwa na ukifanya ibada, hiyo itavutia uwepo wa Yesu. Na tulisema wakati Yesu aliingia, aliondoa kila kitu, aliondoa zile biashara. Si umtafute, hata ukifua nguo kwa ploti, hata ukipika chakula, kuwa mtu wa ibada katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hutu tuwimbo twa kuimba ukikatakata wengine, tuize asubuhi ya leo, uimbe wimbo wa kumtukuza Bwana na maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ukuwe mtu wa ibada. Biblia inasema katika kitabu cha Isaia 5, kuna mtu alienda akatengeneza shamba lake, akapanda zabibu, badala izae ikazaa zabibu mwitu. Unajua alifanya aje? Alienda akaondoa ile ukuta na akaiachilia. Mwathani arogocwo. Kwa sababu gani? Tumepewa mwili tukutukuze Bwana, lakini hatuzai matunda yanayompendeza Bwana. Praise the name of the living God. My sister, umepewa sauti mzuri sana, sauti ya kuimbia Bwana. Si tumuimbie kila wakati. Haleluya. Mwathani arogocwo. Hapa kuna watu wa praise and worship walimekalia tu vipawa. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na tunataka Yesu aingie ndani yetu, tufanye mambo yakuwe sawa. Yesu atakapoingia ndani yako, utaanza kufanya mambo kwa wepesi. Aliambia wanafunzi wake, "Nimepewa kila kitu duniani na hata mbinguni." Hiyo ni kumaanisha wakati ataingia ndani yako, hata pesa. Mwathani arogocwo. Hiyo alipewa, wewe ndio utamiliki katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of living God. Haleluya. Mwathani arogocwo. Lakini akawaambia, kama vile nawapenda, pendaneni. Wacheni kupuuza ibada. Wacha ibada ikuwe ya kila siku, ikuwe mtindo wako katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of living God. Hapo kwa ibada kuna watu wanaonanga ni kama wanaaibika. Praise the name of living God. Ukiimba tuwimbo twa injili pale kwa nyumba, unasikia maneighbour wanasema aje? Unabadilika tu, unaanza kuimba za Mugithi. Mwathani arogocwo. Hapana, ibada ni ya wale watu hawako ready kuaibika. Praise the name of living God. Paulo alisema, "Sitaaibikia Injili kwa sababu hiyo ni uweza ambao unaokoa watu." Praise the name of living God. Ibada, my sister, ibada, my brother, tukuwe watu wa ibada kama tunataka Yesu aingie ndani yetu, ashughulikie mambo yetu na mambo tutaenda mbali katika jina Praise the name of living God. Hallelujah. Hallelujah, watu wa Mungu, tuko pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutatafuta uwepo wa Bwana, tutatafuta uwepo wa Bwana, na atakapoingia mambo yatakuwa mapya. Hiyo madhabahu haitanena tena juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Na mbarikiwe.
Makofi mazuri. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Ai, ai, simama kwa miguu yako haraka haraka, masaa yetu yanaenda. Amen. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, uniongoze, nitangulie, niondolee vizuizi na pingamizi katika maisha yangu, nipe neema ya baraka, neema ya kuinuliwa katika jina la Yesu. Shetani, sikia, hauna nafasi, hauna mamlaka, na nimekukataa katika jina la Yesu. Nimeomba na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri.